Mheshimiwa Rais, mimi kwa niaba ya wananchi wa Tarime vijijini ninaomba nikushukuru sana. Halmashauri yangu ilipata fedha shilingi bilioni 2.4. Tumejenga madarasa 122 na watoto wetu wanasoma, wanakushukuru sana. Lakini jambo la pili, katika halmashauri ile tumepata fedha shilingi bilioni 1, tumejenga shule, tumejenga vituo vya afya viwili katika halmashauri kata ya Manga na kata ya Bumera. Tunakushukuru sana kwa kazi hiyo. Miradi ya maji inaendelea, Mheshimiwa Rais amefika na kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Tarime wanakushukuru sana, hasa vijana. Kwa mara ya kwanza fedha ambazo umeleta za Uviko 19 zimeingia kwenye mkoa, kwenye wilaya ya Tarime, halmashauri ya Tarime DC kwa pamoja, na vijana wamepata fedha, wamelipwa, wamepata fedha kwa maendeleo. Wanakushukuru sana, wanakuombea na wanaendelea kukuunga mkono. Maombi. Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto katika jimbo la Tarime DC. Anaomba kwa heshima kubwa sana nikuambia kwa ufupi. La kwanza nitaomba kupitia waheshimiwa mawaziri watusaidie mpaka wa Sirari. Kuna kata 10 pale pamoja na wilaya ya Rorya, namna kupata bidhaa kwa bei rahisi kutoka Kenya ili wananchi waweze kutumia. Kuna ugomvi mkubwa sana kati ya watumishi wa serikali, TRA, wahamiaji na wapiga kura wetu. Nitaomba tusaidie hilo, utakuwa umepunguza malalamiko ya wananchi wa Tarime vijijini. Ombi la pili, Mheshimiwa Rais, eneo la Nyamongo kuna fidia tangu mwaka 2012 ya Michere, Mrwambe, Kumalera, watu hawajalipwa fidia zao, wanalalamika sana. Mheshimiwa Rais, nitaomba kwa heshima kubwa na taadhima, ikikupendeza uelekeze usaidizi wako waondoe changamoto ile. Pale kuna shida ya maji, wanatumia maji ya mto Tigita ambao sio salama sana. Ombi la tatu, Mheshimiwa Rais, tunayo shida ya mbuga ya hifadhi ya Serengeti. Mheshimiwa Waziri Ndumbaro anafahamu, nimemuomba tangu mwaka 2020, 2021, 22, 23, nenda eneo lile, nina kata 5 Mheshimiwa Rais. Kuna ugomvi mkubwa, nikienda pale watu wanakuzomea kwamba huwasemei. Nitaomba hili pia unisaidie. Ombi la mwisho Mheshimiwa Rais, naomba nikwambie kama mtu wa mkoa wa Mara, kwa mara ya kwanza mkuu wa mkoa wa Mara ametoa hotuba ambayo watu wa Mara popote walipo wamefurahi sana. Mpigie makofi mkuu wa mkoa wa Mara Ali Hapi. Mheshimiwa Rais, watu wa Mara wanataka viongozi ambao wanawasikiliza, wanawapa fursa na kwenda kutatua changamoto zao. Amesema jambo muhimu. Mheshimiwa Ummy Mwalimu yuko meza kuu, analifahamu hili. Bashungwa, Mheshimiwa Waziri, nimemwambia, Jafo analijua. Tarime DC Mama Samia tunapata fedha ya CSR kutoka mgodi wa North Mara, fedha tangu 2019 halmashauri hospitali ya wilaya Nyamwaga odi mbili zimetumia zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 170, haijakamilika mpaka leo. Nimeandika barua ya kuomba ukaguzi maalum. Kwa bahati nzuri waziri ameingia mpya, nikamweleza. Leo mkuu wa mkoa ametusaidia. Tunaomba ukaguzi maalum halmashauri ya Tarime DC. Ziko fedha nyingi zimeliwa, nondo ambazo hazina kiwango, mifuko ya simenti imeharibika. Mheshimiwa Rais, mkurugenzi aliyekuwepo yuko kule Masasi DC. Mimi nimeumia kweli kama mtu, kama kiongozi. Fedha za Tarime zimeharibika nyingi. Nimeandika barua, CAG na barua yangu pale nilimwandikia afanye ukaguzi maalum ili fedha zile zirejeshwe. Kuna jengo pale Manga Sekondari, shule ya watoto wa kike, tuliomba fedha milioni 100 kutoka TAMISEMI wakazileta. Mkurugenzi amesimamia na injinia Mama Samia, jengo limedondoka na fedha zimepotea, na mhandisi yupo na mkurugenzi yupo, kila kitu kipo chini ya kiwango. Mheshimiwa Rais, itoshe kusema mimi kwa niaba ya watu wa Tarime tunakuunga mkono sana, mchape kazi. Tena nikuombe hizi za sekondari za majengo uolete zingine, kuombe kwa mkopo nafuu, tujenge madarasa ya shule msingi, vijana wa kwetu wasome. Mheshimiwa Rais, asante kwa nafasi.
Asante.